Karibu katika mfumo wa utoaji wa taarifa za biashara za kimataifa trade.tanzania.go.tz, dirisha la pamoja la kutoa taarifa za taratibu za kibiashara. Mfumo huu umeandaliwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini TanTrade kwa ufadhili wa TMEA, USAID, UNCTAD na ITC. Msingi wa mfumo wa taarifa za biashara Tanzania ni uwepo wa kanzi data ya kutoa taarifa za kibiashara. Taarifa zimewekwa kwa namna rahisi, hatua kwa hatua, ili kumsaidia msomaji ambaye ni mfanyabiashara na sio mfumo wa taasisi zinazotoa taarifa. Mfano, mfanyabiashara anataka kusafirisha kahawa nje ya Tanzania, atachagua export kisha coffee. Kadhalika, mfanyabiashara anayeingiza bidhaa za dawa atachagua import kisha medicine. Sasa nataka kusafirisha korosho, nitachagua export kisha korosho. Mfumo utanionyesha taratibu za awali za usajili, leseni na vibali ambavyo taasisi, wakala na idara zinazosimamia vibali nitakavyovipata kwa kila shehena ya bidhaa na taratibu za kiforodha na kibandari. Hapa ninachagua kuingiza au kutoa bidhaa mpakani. Pia ninaweza kuchagua na kuona hatua zote muhimu za kusafirisha korosho nje ya nchi kwa mfanyabiashara anayetaka kuanza kusafirisha kwa mara ya kwanza. Hebu angalia kwa ukaribu hapa. Ninaona kuna hatua 44 za kufuata. Kwanza, ninahitaji kupata leseni ya kununua korosho ghafi. Hatua ziko tatu. Kushiriki katika mnada, hatua zipo tano. Kupata kibali cha shehena, hatua 1. Kupata kibali cha kusafirisha korosho ghafi nje ya nchi, hatua 3. Kupata kibali cha nguvu ya mionzi atomiki, hatua 5. Kibali cha uhalisi wa bidhaa, hatua 5. Na pia kuingia mkataba na wakala wa forodha ili kuanza hatua za awali za kusafirisha shehena, hatua 2. Kupata kibali cha usafi wa mazao, hatua 4. Taratibu za kiforodha na kibandari, hatua 16, na jumla zote ni hatua 44. Pamoja na idadi hiyo ya hatua zote, mfumo pia utakuonyesha muktasari wa taratibu zote. Kuna taasisi 19 zinazohusika. Utapata matokeo ya vibali na leseni kutoka taasisi hizo. Mfano, leseni ya kununua korosho ghafi, na kwa hili nitatakiwa kuwasilisha nyaraka tofauti 41, mfano cheti cha usafi wa mimea ambacho nitakipata katika hatua ya 28 na kukitoa tena kwa taratibu za kiforodha katika hatua ya 29, 42 na 44. Ninaweza kuona gharama za uendeshaji. Inategemea na thamani ya shehena ya mzigo nitakayoibeba, lakini pia nitaweza kukadiria gharama za shehena yangu kwa kutumia kikokotoo kilichopo katika mfumo. Ninaona jumla ya muda nitakayotumia kuanzia siku 3 mpaka 11, na ninaweza kuangalia sheria na kanuni zote ambazo zinahalalisha uwepo wa taratibu na maudhui yake. EAC Custom Management Act ya 2004 na marekebisho yake ya 2019. Mpaka hapa nimepata uelewa mzuri wa taratibu za kufuata. Ila kama ninahitaji maelezo zaidi, ninaweza kwenda hatua kwa hatua. Mfano, hatua namba 28, kupata kibali cha usafi wa mazao. Ninaona wapi natakiwa kwenda, taasisi husika, idara na afisa husika atakayenihudumia, na hapo ndipo nitapata matokeo ya hatua hiyo, kibali cha usafi wa mimea. Muda nitakaotumia ni takriban dakika 5 hadi 10 hivi kusubiri kwenye foleni ya kumwona afisa, na dakika 0 hadi 5 kuwa katika sehemu ya kupata huduma. Hapa ninaona orodha ya kanuni inayohalalisha kisheria hatua hii na mtu ninayeweza kumpelekea malalamiko yangu kama nitakuwa na malalamiko kwa hatua hii. Mara nyingi anakuwa ni mkuu wa taasisi au afisa anayehusika na kupokea malalamiko. Pia ninaweza kuripoti taarifa hiyo mtandaoni na hata kushauri kurahisisha taratibu. Taarifa hizo zitawafikia moja kwa moja Kamati ya Uwezeshaji Biashara Kitaifa. Taarifa zinafanana kwa hatua zote za kwenye mfumo. Hatua namba 22. Taarifa zinafanana kwa hatua zote za kwenye mfumo. Ninaona baadhi ya hatua ninaweza kuzifanya mtandaoni na zinaonekana kwa rangi ya machungwa. Ninaweza kufanya taratibu za kibandari mtandaoni kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa Omba kwa njia ya mtandao. Mfumo huu pia unaonyesha takwimu za kibiashara kutoka Kituo cha Biashara Duniani, International Trade Center na Observatory of Economic Complexity. Export Potential Map inaonyesha mazao yenye ukuaji wa haraka au ambayo fursa za kibiashara hazijaguswa katika masoko ya kimataifa. Ramani ya fursa za usafirishaji inaonyesha mazao yenye ukuaji wa haraka au ambayo fursa za kibiashara hazijaguswa katika masoko ya kimataifa. Taarifa katika mfumo huu zitakuwa zinafanyiwa maboresho mara kwa mara ili kuwa na uhalisia wa taarifa hizo zinapobadilika kwa kanuni au mpangilio. Moduli mpya zitaendelea kuongezwa kwenye mfumo kama vile kanzi data ya ushuru na bidhaa, taarifa za masoko na nyenzo zingine zitakazomsaidia mfanyabiashara zitakazokuwa zinaandaliwa na Kamati ya Uwezeshaji Biashara Kitaifa.